Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Twende keyboard. Huyu ni baba, yuko mwenyewe. Mungu Baba wa amani, amani, tawala wa amani. Ah, ni Mungu Baba, Ah, ni Mungu Baba, twende. Wa kuabudiwa, wa kusujudiwa, wa kutukuzwa, yeye ni Baba, hakika ni Baba.
Ni waumini wa kanisa halisi la Mungu Baba lililopo Tegeta Nyuki jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ambao leo Julai 21 mwaka 2019 kanisa hilo limeadhimisha jubilii yake ya kwanza. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya ibada, mkufunzi wa kanisa hilo Mwalimu Mdhihirisho amesema katika kuhakikisha kuwa maeneo yanatumika kwa maendeleo, kanisa hilo limetumia kiasi cha shilingi milioni 115 kujenga na kukarabati mtaro mkubwa pamoja na makalvati yanayopitisha maji ya mvua na kuyaelekeza baharini badala ya kufurika ndani ya makazi yanayozunguka eneo hilo.
Huu mtaro ukianza kuufuata unaanzia nyuma ya jengo pale, unapita kwenye mpaka wa kanisa na nyumba za wananchi majirani zetu. Unapomalizia mwisho wa mpaka wa kanisa unakutana na nyumba ambayo maji yalikuwa yanafika kwenye dirisha wakati wa mafuriko, na walikuwa hawakai ndani. Hata sasa hivi ukipita utaona ametengeneza daraja kwa level ya dirisha, yani anatokea dirishani kwenda barabarani kama akikutwa na mafuriko akiwa ndani. Hajalitoa lile daraja bado. Sasa ule mtaro unakusanya maji yote yanayotoka upande wa pili wa Zohimu, yanaingia barabara kuu, yanavuka pale Sheli ya Namanga, yanakuja upande huu. Kwa sababu tayari yametengenezewa mtaro na yanakwenda kwa utaratibu, yalielekea mahali ambako mwenyeji wa kwanza alifunga mto ule usipite. Hizo ndio changamoto. Lakini kwa ufahamu mkubwa alionao akafungua yale maji yakapita. Lengo letu ni kuyaelekeza maji paka baharini. Lakini tunapokutana na mwenye eneo ambaye haelewi, inabidi turudi tena serikali ya mtaa lipitishwe darasa ili waelewe. Hiyo ndio changamoto kubwa tulionayo, kwamba lengo letu haya maji yafike baharini yasisumbue popote, lakini ni kazi kumwelewesha ambaye hajui kwamba unafanya kitu gani. Kwa hiyo tunamshukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa, amekuwa mvumilivu, kila anapoelekeza wakielewa tunaendelea. Hata sasa mradi huu umesimama mahali ambako kuna wananchi kama watatu ambao bado wanapewa darasa. Maana mwenyekiti anaita hilo darasa sababu ni jambo jema, lakini linakuwa gumu kueleweka kwa mara moja kwa kila mmoja. Hiyo ndio changamoto.
Naye kuhani wa kanisa hilo New Genesis Original akaeleza namna wanavyoshirikiana na jamii kuhakikisha kuwa wanazitambua na kuondoa kero zinazowakabili.
Katika eneo lililokuwa linatuamisha maji na kusababisha uwepo wa vimelea vya magonjwa mbalimbali na mazalia ya mbu, leo hilo bwawa lililokuwa hapo utakuta limejazwa kifusi, na ni gharama kubwa kujaza, sio gharama ndogo, ni malori mengi ya kifusi, lakini kanisa limeweza kufanya kazi hiyo. Huu ni upendo wa Mungu Baba usiobagua. Heri na Mungu Baba. Na utakuta kwamba wakati tunajaza, tulijaza jumla ya tani 8,400 ambazo zimejaza shimo hili. Kwa hiyo utaona kweli ni gharama kubwa kwa jamii, na huu imeondoa kero iliyokuwa sugu ya mafuriko hata Tegeta na Manga iliyokuwa inazuia uendelezaji wa makazi salama na hata shughuli za uzalishaji. Kwa sasa hakuna tena mlipuko wa magonjwa, hakuna mazalia ya mbu, hakuna maficho pia ya matendo ya uhalifu wala uharibifu wa mali za wakazi wa eneo hili kutokana na mafuriko.
Aidha, diwani wa kata hiyo Michael Urio, pamoja na kupongeza juhudi kubwa zinazofanywa na kanisa hilo, amesema atahakikisha kuwa anawatuma wataalamu wa serikali ili kusaidia juhudi hizo.
Mimi hili nalibeba na niwahakikishie siku si chache tutawaleta wataalamu, kwa maana mainjinia wa halmashauri pamoja na mainjinia wa TARURA waweze kuangalia kazi nzuri mlioifanya na waweze kushauri zaidi, na wao waingize kwenye mpango wao, kwa sababu pale mtakapoishia basi serikali iwe na jukumu la kuendeleza mtaro huu ili usiendelee kuathiri wananchi wengine.
Mbali na mafanikio hayo, kanisa hilo pia limefanikiwa kujenga wodi mbili za wakina mama katika mkoa wa Kigoma, kituo cha afya kinachotumiwa na askari wa jeshi la polisi mkoani Tabora, pamoja na kukabidhi madawati yenye thamani ya shilingi milioni 19 katika wilaya ya Kinondoni jijini hapa. Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.
Subscribe MCL Digital.